To you. Happy birthday, dear Tina. Happy birthday to you.
Sina haja ya kumwelezea sana Tisa. Nadhani tunajua aliponitoa mpaka hapa.
What's up?
Eh bana, hii imetoka kwa mpenzi wangu au sio bana?
Amtaje asimtaje?
Asimtaje. Mtaje simtaje?
Usimtaje.
Nimtaje simtaje?
Alofanya maajabu naomba muinue tu kwa sababu ni makubwa, sio kinyonge.
Usimtaje.
Yaani umtaje hapo.
Wewe fanya maajabu tutoe mali.
Eh bwana, mpenzi wangu nakupenda sana na nimepokea kwa mikono miwili.
Huko uliko.
You are gift baby. Thanks.
Suti kutoka kwa Kitupe.
Na suti na
Kwani vipi? Tunaharibu Kitupe.
Hiyo ndio yenyewe baba hiyo.
Umekuwa kama nani? Bushman, umekuwa kama Bushman.
Naomba nimuongelee kidogo. Huyu ni producer ambaye ametoka naye mtaani Young Killer huko.
Jewel.
Nadhani nyinyi mtakuwa mnajua, hamna haja kujua.
Eh, mwanangu.
Huyu ndo ametoka naye street Young Killer, ameweza kumtengenezea beats na nini. Sio mbele ya watu wakuone.
Classic.
One nigga. Oh, keki yale ni classic kwanza.
Eh bwana, piga makofi kwa mtu
Huyu ni rafiki yako kwanza kapiga nini?
Anakula keki tano kwa heshima na taazima, inabidi ale keki tano.
mrefu. Eh bwana, ngoja kwanza. Eh bwana,
Anapiga keki tano kwa mamake.
I want to say something.
Tano keki. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo utaratibu utaendelea kufuata.
Eh bwana, kwa Oi, hey.
Ngoja.
Bwana, sikiliza. Kwa sofahamu historia ya huyu bwana. Mimi ndo nimeanza naye muziki kitambo yani.
Mimi kanipigia nyimbo nimepata milioni 20.
Umenisoma? Kwa sofahamu huyu bwana ndo kanisaidia since day one, tumeanza naye kufanya naye kazi. Nyimbo yangu ya kwanza ngoja. Young Killer Mwanza Mwanza. I'm so yeah.
Oh, kila Mwanza Mwanza.
Kaipiga huyu hapa. Umebadilika. Kaipiga huyu hapa. Na nyingine nyingi. Shemeji yenu bwana kanipa hii keki. Haina haja.
Tunafanya taratibu, ngoja nani tupite mwenzetu.
Nakata, naikata.
Amtaje asimtaje?
Amtaje?
Amtaje asimtaje?
Asimtaje.
Naikata kwa sababu ina alama ya mziki na mwanangu nimefanya naye mziki since day one tupo zetu. So shout out to my baby wherever you are. Also shout out to my baby, baby, baby.
Ni classic bro. You mean a lot for me.
I love you.
Sawa. Yaani microphone na roses.
Naikata kama vile nakata shetani.
Mbele sana ya muda ise. Kiuno.
Nakata.
Kama unamkata uno. Kama unamkata uno verse ya pili.
Too drinking motherfucker.
Shout out to my baby.
Cool. Okay, kwa sasa hivi kelele. Kazi yangu ya kwanza inatengeneza profile.
Hey, hey. Everybody say hey, hey.
Hey, hey.
Everybody say hey, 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 hey.
No makweli, wanapiga wa wimbo sasa wewe DJ naye jiongeze basi. No makweli. Watu wanaenda na vibe hapo. Yo, nigga, don't record that shit.
Everybody.
It's a private house party, bro.
Tunataka nyimbo ya Young Dee. Hey.
No makweli. It's a house party, man. Don't record it, nigga.
Bro, this is for memory, bro.
Tunataka hey, hey.
Memory for what?
Everybody say hey, hey.
No makweli.
Let's hey, hey, hey.
This is motherfucking private thing, bro. Don't record, bro.
Oh! Hey, ladies.
No issue, no issue.
Happy birthday to you.
Oh,
Kila mwanadada Gari yako ya kwanza.
K-Y, Maji.
Okay, tayari. Young Killer, happy birthday bro.
Hey, same to you. Shukrani bro.
Miaka mingapi sasa?
Miaka 25
Yeah.
25 years old ago.
Okay. Birthday hii inamaanisha ni miaka mingapi kwenye muziki wako?
7 years old.
Kwenye muziki una miaka 7 sasa.
Hey.
Okay, ina tafsiri gani tukiangalia ukubwa na rotation ilivyoanza mpaka sasa hivi?
Tafsiri yake haihitaji hata lufufu hiyo.
Okay. Kama unavyosema kwamba hatuwezi kutafsiri kwa yale mafanikio ambayo ulikuwa nayo. Mafanikio mengi sana umeyapata, lakini tukiangalia leo kuna studio, kuna nini, kuna nini. Hii ni nini kwako?
Hii ni kazi. Ni part of my business. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, kwa sababu binafsi nisingeweza bila mashabiki zangu na mipango yake. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunisimamia kijana wake.
Tumeona leo shangwe, birthday imekuwa nzuri sana, mazawadi kama yote. Unazungumziaje tu watu walivyojumuika na wewe kwenye birthday yako?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la furaha kwa kweli, kwa sababu sikutegemea, lakini kila kitu kimeenda okay. Na ni furaha kwa sababu tunapata nafasi tusherekee, so unajua tena maisha ni mafupi. So tunapata nafasi tunasherehekea kama hivi na watu ambao tupo nao vizuri, maisha yanaendelea.
Katika moja ya zawadi naona umeletewa ua kubwa la love na ambayo lina ishara ya kopa pamoja na koti na ka message fulani hivi kwenye karatasi. Ni nani huyo?
Huyo ni mpenzi wangu, sababu hata nikwambia eti sio yoyote eti yani ni uongo. Mpenzi wangu tukaamua kunikumbuka kwa siku yangu ya kuzaliwa, so na appreciate, nampenda kwa kweli.
Okay. Katika ujumbe wa message tumeona kama alikuwa analalamika ulimtenda fulani hivi.
Sio kweli.
Nini ulikuwa unamaanisha nini? Ile message ilikuwa inamaanisha nini?
Nipitie tu vizuri. Nipitie tu vizuri.
Ilikuwa inamaanisha nini message?
Na ni mapenzi. Ya, ukipitia vizuri nadhani utaona, lakini ni mapenzi. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amekupa ujumbe gani kwenye ile message?
Ni ujumbe wa mapenzi, yani ni ujumbe wa mapenzi unaonyesha tupendane na inshallah tutafika mbali zaidi.
Uko naye kwa muda gani kwa sasa hivi?
Hilo ngumu kidogo kuzungumza, lakini ni mpenzi wangu.
Kama una amani hivi wakati mu-express kitu rahisi sana kama ni mtu wako.
Yani hapo unazungumzia mapenzi sasa. Kwa hiyo yani kuhusiana na mapenzi ujue lazima uwe na discipline kidogo hata katika jinsi ya kuelezea. Yeah, kwa hiyo lazima everything ikae vizuri.
Kupitia siku yako hii ya leo, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka kwenye maisha yako ambavyo ulivipitia sasa? Yeah.
Ujue it's been a long time kwa sababu ni mara moja kwa mwaka, so kupata nafasi ya kujumuika na watu ni furaha, kwa sababu umeona mwaka mwingine watu wengi walitamani nafasi lakini hawajabahatika kuipata. Nashukuru tumefurahia, unaona chafua chafua, yani kinyamwezi kabisa.
La mwisho, wakati unalishwa keki pale ukutana na Ed Boy ukawa unazungumzia kuna story fulani hivi kwamba mlipanga chumba sijui cha shilingi 4,000.
Tafuta siku nyingine.
No. Namaanisha, sikiliza, sikiliza.
No, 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 no.
Sikiliza, namaanisha nini? Tupo kwenye mafanikio. Kila tupo kwenye mafanikio sasa hivi. Na kule ulikotoka unaweza kuinspire wengine. Ulipanga kama chumba cha 4,000.
Yeah.
Hebu tupe kidogo ilikuwaje?
Yeah, kweli ishanitokea, nishai kwenda kupanga chumba cha shilingi 4,000. Kumbuka darasa kadhaa huko nyuma, na pia kodi ilinishinda miezi mitatu, yani ambayo ni 16,000.
Wanadaiwa.
Yani nilishindwa, yani 16,000 unaenda kupanga chumba na ndani ya hiyo 16,000 kuna marekebisho humo ndani, yani kuwekea floor vizuri na vitu kama hivyo. Sasa faida sio alikuwa anapata shilingi ngapi, lakini nilishindwa. So ni one of moment ambayo nishai kuipitia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Neno la mwisho kwa mama yako ambaye bila shaka amekuwa akikupambania muda mrefu sana, umesha love.
Nashukuru sana. Mama wangu love yake ndo yani sana, yani love yake yani ndo I don't, yani sijui nizungumzie vipi, lakini I can't explain, man. Yeah, that's it. Thanks a lot.